Ni mkutano ambao umeandaliwa na viongozi wa kanisa Katoliki kutoka nchini Eritrea, Ethiopia, Malawi, Kenya, Sudani Kusini, Tanzania, Uganda na Zambia. Kauli mbiu ya mkutano huo wa maaskofu mwaka huu ni kujadili kuhusu umuhimu wa mazingira pamoja na kuwahamasisha wafuasi wao kuhusu utunzaji wa mazingira. Kauli mbiu ya mkutano huo wa maaskofu mwaka huu ni kujadili kuhusu umuhimu wa mazingira pamoja na kuwahamasisha wafuasi wao kuhusu utunzaji wa mazingira. Kauli mbiu ya mkutano huo wa maaskofu mwaka huu ni kujadili kuhusu umuhimu wa mazingira pamoja na kuwahamasisha wafuasi wao kuhusu utunzaji wa mazingira. Rais Samia Suluhu Hassan amesema kumeibuka ugonjwa wa ajabu usiofahamika katika mikoa ya kusini mwa Tanzania, ugonjwa ambao husababisha watu kutokwa damu puani na kuanguka. Rais Samia ameyasema hayo leo wakati akizungumza na viongozi wa dini katika mkutano mkuu wa 20 wa shirikisho la mabaraza la maaskofu wa Kanisa Katoliki Afrika Mashariki na Kati AMECEA unaofanyika jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, haijabainika ni idadi ya watu wangapi ambao wamepata maradhi hayo.
Anazungumza na waziri mkuu juzi, ametoka ziara kule mikoa ya kusini Lindi, ananiambia ameona kuna maradhi yameingia, wanadamu wanatokwa tu damu za pua na wanadondoka.
Kwa mujibu wa Rais Samia ni kwamba sasa wataalamu wa afya nchini wamekwenda kuweka kambi katika mikoa hiyo kuangalia na kutafuta chanzo cha mlipuko wa ugonjwa huo.
Hatujui ni kitu gani. Wanasayansi, wataalamu wa afya wote wamehamia huko, wanaangalia ni kitu gani. Kwa nini mwanadamu atokwe tuna damu za pua adondoke? Angekuwa mmoja wawili tungesema pressure imepanda, veins imebasti, anatokwa damu za pua, lakini ni wengi kwa mfululizo. Ni maradhi ambayo hatujawahi kuona, na yote kwa sababu tunaharibu makazi ya viumbe kule walikoumbwa na Mungu, tunawasogeza kwetu, wanatuletea aina yote hiyo ya maradhi.